Kwa watu wa Mungu. Siku hiyo ni kilio na kusaga meno, wakati watakatifu wakitoka mijini kuelekea vijijini, wakikimbia taabu ile na kumsubiri mfalme aje. Siku yaja, siku ya utisho kwa watu wa Mungu. Siku hiyo ni kilio na kusaga meno, wakati watakatifu wakitoka mijini kuelekea vijijini, wakikimbia taabu ile na kumsubiri mfalme aje. Wakati hofu ikitawala, tawala, watakatifu wa Mungu watazungushiwa wigo mkubwa wa ulinzi. Mungu hataruhusu watu wake wapotee. Machafuko yatazidi kuwa mengi, wadhambi watazunguka huku na huko, bali watakatifu ni furaha ya milele kwa kumlaki Mkombozi mfalme ajaye. Wakati hofu ikitawala, tawala, watakatifu wa Mungu watazungushiwa wigo mkubwa wa ulinzi. Mungu hataruhusu watu wake wapotee. Machafuko yatazidi kuwa mengi, wadhambi watazunguka huku na huko, bali watakatifu ni furaha ya milele kwa kumlaki Mkombozi mfalme ajaye. Je, mpendwa, utasimamaje siku ya hukumu? Kila wazo, kila neno litapimwa. Utayatolea hesabu kulingana na matendo yako uliyoyatenda. Usitangetange na dunia, njoo kwake ukapate pumziko. Je, mpendwa, utasimamaje siku ya hukumu? Kila wazo, kila neno litapimwa. Utayatolea hesabu kulingana na matendo yako uliyoyatenda. Usitangetange na dunia, njoo kwake ukapate pumziko. Wakati hofu ikitawala, tawala, watakatifu wa Mungu watazungushiwa wigo mkubwa wa ulinzi. Mungu hataruhusu watu wake wapotee. Machafuko yatazidi kuwa mengi, wadhambi watazunguka huku na huko, bali watakatifu ni furaha ya milele kwa kumlaki Mkombozi mfalme ajaye. Wakati hofu ikitawala, tawala, watakatifu wa Mungu watazungushiwa wigo mkubwa wa ulinzi. Mungu hataruhusu watu wake wapotee. Machafuko yatazidi kuwa mengi, wadhambi watazunguka huku na huko, bali watakatifu ni furaha ya milele kwa kumlaki Mkombozi mfalme ajaye. Wakati hofu ikitawala, tawala, watakatifu wa Mungu watazungushiwa wigo mkubwa wa ulinzi.